Mpango wenye utata wa serikali ya Uingereza wa kuwapeleka waomba hifadhi nchini Rwanda hatimaye umeidhinishwa na bunge mapema siku ya Jumanne. Hatua hiyo imefikiwa baada ya vuta ni kuvute iliyodumu hadi usiku wa manane kati ya baraza la juu la bunge la Uingereza, House of Lords, na baraza la House of Commons.
Order.
The ayes to the right were 312. The noes to the left were 237.
Wajumbe wa baraza hilo la juu ambao tathmini sheria iliyopendekezwa walirejesha mara kadhaa mswada huo kwa marekebisho katika chumba cha chini, lakini hatimaye waliafiki kuwa mswada huo hauhitaji mabadiliko zaidi na hivyo kuhakikisha kuwa mswada huo sasa utakuwa sheria. Siku ya Jumatatu, Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak aliahidi kuanza mnamo miezi michache ijayo kuwapeleka nchini Rwanda waomba hifadhi waliowasili nchini humo kama mpango wenye utata wa serikali ya Uingereza wa kuwapeleka waomba hifadhi nchini Rwanda.
Starting from the moment that the bill passes, we will begin the process of removing those identified for the first flight. We have prepared for this moment. To detain people while we prepare to remove them, we've increased detention spaces to 2,200. To quickly process claims, we've got 200 trained, dedicated caseworkers ready and waiting. Once the processing is complete, we will physically remove people. And to do that, I can confirm that we've put an airfield on standby, booked commercial charter planes for specific slots, and we have 500 highly trained individuals ready to escort illegal migrants all the way to Rwanda, with 300 more trained in the coming weeks. The truth is, we need innovative solutions to address what is a global migration crisis, to disrupt the business model of people smuggling gangs and save lives. And that means a systematic deterrent. The only way to stop the boats is to eliminate the incentive to come, by making it clear that if you arrive here illegally, you will not be able to stay. And this policy does exactly that.
Kuwapeleka wahamiaji Rwanda ni sehemu muhimu ya majibu ya Waziri Mkuu Sunak katika kukomesha vitendo vya waomba hifadhi kuingia kinyume cha sheria nchini Uingereza. Wahamiaji hao huhatarisha maisha kwa kutumia usafiri wa boti ndogo wakitokea Ufaransa. Pendekezo la kuwaondoa wahamiaji Uingereza limekabiliwa na utata na changamoto za kisheria tangu aliyekuwa Waziri Mkuu Boris Johnson alipowasilisha mwaka wa 2022. Idadi ya wahamiaji waliowasili Uingereza kwa boti ndogo iliongezeka hadi kufikia 45,000 mnamo mwaka wa 2022 kutoka 299 miaka 4 iliyopita. Wahamiaji hao huwalipa magenge ya wahalifu maelfu ya dola ili kuwavukisha kwa boti hizo hadi Uingereza.
The question is that motion A be agreed to. As many as are of that opinion will say content. Contrary, not content. The contents have it.
My Lords, I beg to